Kule nchini Uganda mambo yamezidi kuwa magumu kutokana na situation ambayo anapitia Bobi Wine. Bana, Bobi Wine situation ambayo anapitia ni ngumu sana kutokana na kushambuliwa eneo la mguu na watu wasiojulikana. Mpaka sasa kesi ipo mahakamani. Lakini the bad news ni kwamba wachekeshaji maarufu sana ambao wanafahamika zaidi nchini Uganda katika mtandao wa TikTok wanafahamika kwa jina la Shammie and Shawa. Bana, hawa Shammie and Shawa wameweza kutoa kichekesho kimoja ambacho kichekesho hiko kimeweza kupelekea mtu mzima Bobi Wine kuweza kuunfollow akaunti yao ambayo aliwafollow mara ya kwanza. Nizidi kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini kudondosha alama ya comment hapo chini. Lakini kama ni mwanafamilia wa Basic Super TV, usiweze kusahau kudondosha alama ya comment na kushare na kulike video hii ili iweze kuwafikia Watanzania wengi waliopo ndani ya mipaka ya Tanzania na wadau wetu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali hapa duniani. E bana, mwanasiasa mkubwa nchini Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Bobi Wine. Bobi Wine bana, tunajua yupo katika kipindi kigumu, lakini katika kuwa na kipindi kigumu aliwakubali wachekeshaji fulani hivi ambao wanafahamika kwa jina la Shammie and Shawa. E bana, Shammie and Shawa ni moja kati ya wachekeshaji wanaofanya vizuri katika mtandao wa TikTok. Kutokana na masuala fulani hivi ya siasa siasa ikawafanya Bobi Wine aweze kuwakubali. Kwa hiyo nizidi kuambia kwamba Bobi Wine kupitia ukurasa wake wa TikTok ana idadi ya wafuasi, yani followers, ana idadi ya followers milioni 1.8.1, lakini idadi ya likes, yani watu waliopenda video zake Bobi Wine kwenye akaunti yake ni 8.8 milioni, yani ni milioni 8.8. Lakini cha ajabu kabisa ni kwamba Bobi Wine alimfollow mtu mmoja kupitia ukurasa wake wa TikTok, na mtu mwenyewe ni hawa majanja ambao wanafahamika kwa jina la Shammie and Shawa. Lakini kitu kilichofanya mtu mzima Bobi Wine kuweza kuwaunfollow, yani kuwafutilia urafiki mbali kabisa, ni kitendo cha hawa madogo kuwa na ulka ile ya kuchekesha au ulka ile ya kuwa comedian na kupitiliza mipaka. Yani walipitiliza vipi mipaka? Mipaka ni kwamba Bobi Wine walikuwa wanamheshimu sana, lakini walikuja kuzingua baada ya kucheza hii clip ya kuonyesha kama mmoja ameigiza kama Bobi Wine, lakini mmoja ameigiza kama mtu mzima Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Kwa hiyo Bobi Wine najua kwamba sasa hivi anatembelea magongo, lakini hao madogo wakafanya kama kuigiza kama Bobi Wine ili kuchekesha watu. Kwa hiyo hicho kitendo kimemchukiza sana Bobi Wine na kuweza kuunfollow na kubaki hakuna mtu yoyote ambaye amemunfollow Bobi Wine. Dondosha komenti katika comment section. Je, madogo walizingua au madogo walikuwa wanatembelea upepo wa mtu mzima Bobi Wine pamoja na Yoweri Museveni? We call me back OTKI, OTK Classic TZ wa Basic Super TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.